Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Na si rahisi kufika hapa.
Mimi nimechoka.
Usijali my brother. Yes, hello.
Hello.
Tushafika.
Mambo?
Tushafika.
Umefika?
Poa sana. Tushafika hapa mahali kumeandikwa Radiant House.
Oh, sawa basi. Wacha nifike saa hizi. Ama mtakuja nyumbani?
Ah, hapana hapana, tutakuja kwa nyumba tuongelee tu hapa nje.
Haya, one minute I'll be there.
So tukugoja hapa ama tunakuja aje?
Ongoja tu hapo, nakuja saa hizi, saa hii saa hii. Niko na haja na wewe sana.
Sawa sawa, mimi niko hapa.
Haya, wacha nifike.
Huyu anasema tuende kwa nyumba wewe.
My brother, si ungeenda. Mimi niko njaa.
Wewe unataka tu kukula.
Mimi nasikia ni dishi.
Ona aka. Unajua niliona karavutwa hivi.
Kanakaa Kental.
Karavutwa hivyo.
Huyu mama ndio huyu.
Yupi huyu?
Basi.
Sijui, acha tuone.
Hi.
Hello.
Oh, umefika?
Ah, yeah, tushafika ni wewe? Yes.
Ni mimi yake.
Si tushafika.
Ai, nimefurahi kwa kukuona.
Ni kuchoka tu.
He, kuchoka usijali.
Eh.
Si nimemwambia mkaribu nyumbani mkakataa.
Hapana, acha tuongelee tu hapa.
Okay. Okay.
Sababu tunajua bora tuelewane.
Bora tusikizane.
Si tushafika hata tuko na tycoon ndio yule tycoon pale.
Oh, okay.
Yes.
Sasa na mimi nimekaa sana, nimeishi sana kukutafuta.
Unajua ile siku yenye ulinipigianga nakumbukanga hiyo siku ilikuwa last week.
Ilikuwa last week Wednesday.
Last week Wednesday.
Yeah.
Hiyo time na nikakwambia tunakuja. Tulifanya hivi. Unajua ni najua labda uliona kama tuli
Ah, mimi nilikuunderstand, juu maybe ulikuwa na shughuli zingine. Unajua ni mtu wa shughuli mingi.
Unajua kuna mzee mwenye
Lakini nilikuwa naomba Mungu tupatane na siku imefika.
kuna mzee alikuwa amekwama, kuna mzee alienda akalala na bibi yenyewe.
Ah, ah,
So akakuwa sijui alikuwa amewekewa nini wakakwamana. So tukaitwa, hata sijui kama uliona hiyo video ama director hakuiweka. So ndio maana sikuweza kukuja, lakini si nimefika.
Umefanya vizuri.
Yes.
Thanks a lot.
Yes.
Nimefurahia sana kwa venye umefika. Hata mimi nimeishi Mungu tupatane na wewe juu niko na kastori niko nayo.
Yes.
Nilikuwa nataka tushare na wewe venye unaweza nisaidia.
Unaitwa nani?
Utanisaidia?
Nitakusaidia kama itawezekana.
Mi naitwa Mama Sam.
Mama Sam.
Mi ni mama na niko na mtoto.
Uko wewe ni mama na uko na mtoto.
Mi ni mama na niko na mtoto.
Wow, na unakaa kagala.
Na kaka girl. Oh, thank you very much. Ni kujimaintain.
Yes.
Siku hizi wamama siku hizi unajua wanajua kujimaintain.
Asante.
Si ati ukipata mtoto unajiachilia hivi.
Kujimaintain kiaje? Oh, ukipata mtoto hufai kujiachilia.
Hufai kujiachilia, unajaribu kujimaintain kiasi. Sasa hatukuwa kwa hiyo story. Kuna venye nilikuwa naja na wewe, nilikuwa nataka unisaidie.
Kiaje?
Sasa mimi niko na mtoto wangu na ni mtoto mdogo mwenye anaitwa Sam na ni mtoto mdogo na ni wa high school.
Yes. Huyo mwenye mmesema anaitwa Sam.
Na huyu mtoto wangu tunaishi na yeye, ako form 4 na tunaishi na yeye, lakini mtoto wangu nimekaa sana kama naona menendo yake haiendi vizuri, tabia zake hazinifurahishi.
Ako form.
Juu menendo yake inifurahishi, juu kuna venye saa zingine aendi shule, saa zingine akitoka shule anatoka huo simpati, saa zingine hata analala nje.
Kiaje?
Sasa anakuwa na stress mingi, nashindwa nifanye nini, nifanye nini, nakuwa na stress. Nimejaribu kung'ang'ana mpaka nimefika mwisho.
Kama ni mtoto wa form 4 ni wa kutandika ama siku hizi hawatandikwi?
Okay, sasa unajua siku hizi wanasema ni Gen Z.
Gen Z.
Sasa Gen Z ikifika mahali form 2 form 3 wanaanza kuwa na vichwa. Sasa hata nimeshindwa nifanye nini, lakini sasa kuna venye nimeanza kusikia huku kwa kijiji kuna mambo iendelee vizuri.
Mambo gani?
Kuna mama wa kijiji nataka tu nisaidie venye naweza fanya. Ni wa hii kijiji yetu. Nasikia ni yako na huyu mtoto wangu na niye ananiharibia mtoto. Sasa nitafanya nini? Juu anaenda anampea kibarua na ni mwanafunzi, anampea 300, 500. Huyu mtoto amefika mahali amekuwa kichwa ngumu kwa mama yake, kwa wazazi wake.
Hapana, lakini si
Mi nimejaribu, nimeng'ang'ana kabisa, nimeenda polisi, hakuna polisi sijaenda.
Huyu mtu ako na mali, huyu mama ako na pesa. Ni mtu amejiweza.
Si kijana akifika form 4 anafaa anajitafutia kakitu, ama kutafuta ni vibaya ama anafaa?
Sasa mimi nashindwa nifanye nini? Kutafuta si vibaya, yes, lakini sasa ni utafute na ujue venye unatafuta na njia gani. Hmm? Juu sasa huu mama si ati ako na haja na kupea mtoto kibarua, kuna njia yenye anataka kwa mtoto wangu.
Kwani yeye anatafuta njia gani?
Juu ni mwanafunzi. Juu unajua siku hizi wamama wa siku hizi wanataka wa vijana wadogo nowadays.
Siku hizi wanataka vijana wadogo.
Wanataka wa vijana wadogo.
Kwa nini wanataka vijana wadogo?
Na sielewi ni kwa nini. Juu sasa mi nikisikia, unajua niko na marafiki wengi kwa hii kijiji. Nasikia huu mama anataka mtoto wangu. Na huyu mtoto ni mwanafunzi. Na mimi nimejaribu, nimeenda mpaka polisi, nimejaribu kuongea nao. Sasa huyu mama ako na pesa, ananiendea sasa nashindwa nifanye nini? Sasa ndio maana nimeripoti, hakuna mahali sijaripoti.
Ushairipoti?
Sasa hebu niambie venye unaweza nisaidia juu sasa hata nimefika mwisho, sitaki maisha ya huyu mtoto wangu ni nini, na naombea mtoto wangu tu venye anaweza saidika. Unijue venye unaweza nifanyia.
Na mtoto ukimuuliza, ushaiuliza mtoto kuhusu hii story, anasemanga aje?
Mtoto nimejaribu kuongea na yeye kama mimi mama yake. Nimemkalisha chini, nimejaribu kuongea na yeye, lakini sasa watoto wa siku hizi hawaeleweki. Ukiambia mtoto kitu asikii. Anaanza kusema hey, mam sijui nini sijui nini, mama anaendanga kazi sijui nini, lakini mimi nikiangalia hapa hakuna kazi.
Ni kitu gani ambacho kinaweza fanya uniambie hapo hakuna kazi?
Hakuna kazi.
Sababu umeanza na kusema anampeanga 300, anampea 500, na ni kweli vibarua za siku hizi unaendaga kibarua unapewa 300, 500. Na anaendaga kibarua lini na ni mwanafunzi?
Ni mwanafunzi, lakini unaona most mara mingi anakosa kwenda shule, anaenda kibarua kwa mama. Sasa huyu mtoto wangu ananificha nisijue, lakini watu ni wengi wa kunifikishia maripoti. Unaona? Anaficha mamake nisijue, lakini watu wa kijiji ni wengi wananifikishia maripoti. Mtoto wako amepatikana kwa mama fulani, mama wa kijiji, anafanya kazi huko, hajaenda shule. Ha? Na time yenye tumekutana na huyu mama ananisalimia vizuri sana na ananionyesha hakuna kitu. Ha? Anaficha ile maneno, lakini sasa mi nilisema wacha tu niende mbele nimstaki, lakini ukienda huko mbele ni kazi ya bure. Mi mpaka nimechoka. Nimefika mwisho. Naomba Mungu, napiga magoti naomba Mungu. Sasa nashindwa nifanye nini? Nimehangaika sana, nimelia sana juu mtoto wangu na nimemlea na shida mingi.
Ukienda polisi, sababu lazima wakuwe kuna venye wanaendelezeanga kesi, wanakwambianga aje? Wanakwambianga hakuna kesi ama wanakwambianga aje? Juu mimi naona
Okay, sasa mi nikienda polisi, sasa nikienda huko nikistaki, kuna venye huu mama anajulikana huko sana. Juu hata nikipiana anajulikana, huyu mtu ako na mali.
Anajulikana kiaje?
So hata ukimpeleka huko, anajulikana mpaka majina yake huko. Ukimpeleka huko askari, tuseme for example sasa nimempeleka. Yaani huyu mama ako na pesa. Hakuna venye hapo hivyo naweza saidika. Hapo siwezi saidika. Sasa ndio maana nimekutafuta nijue venye aki unaweza nisaidia juu mimi nikaa nimefika mwisho.
Sasa hebu keti hapa tufikirie haya maneno. Nauliza aje? Ni sasa ni usaidizi kama gani? Wewe unataka kujua ukweli ya kama kuna mambo wanaendeleza ama ni usaidizi gani unataka mimi nikusaidie?
Sasa okay, sasa usaidizi yangu sasa kulingana na venye nimekuelezea shida zangu. Sasa venye naweza taka unisaidie kama wewe kivyako, juu najua umesaidia watu wengi. Umesaidia watu wengi na ndio maana nimekuita. Juu najua unaokolea watu wengi sana na unawasaidia. Sasa wewe kivyako, kulingana na venye nimekuelezea, mimi nimeweza, nimeenda polisi, nimeshindwa. Huyu mama ako na pesa, mimi sina kitu, mimi ni maskini. Huyu mtoto wangu nimemlea na mashida.
Huyo mama kwani anafanya kazi gani?
Nani?
Huyo mama anafanya kazi gani?
Okay, huyu mama anafanya kazi lakini kazi zake huwezi elewa juu unaona mzee wake ako kazi mzuri, mzee wake anafanya kazi na ni kampuni fulani hapo, lakini ni kampuni iko na pesa.
So ako na mzee.
Ako na mzee pia. Unaona, lakini ni wenye wanakuanga na mzee lakini bado wanataka vijana wadogo. Ni wamama wenye wanataka kuharibu maisha ya watoto wadogo.
Na kama ako na mzee, mzee anakuanga huko ama?
Lakini sasa mzee akuangi huku, mzee anakuanga outside the country. Akuangi Kenya.
Oh, mzee akuangi Kenya.
Akuangi Kenya, anakuwa outside the country. So kwa hiyo boma anaishi tu peke yake. Anaishi peke yake na kama ako na watoto, watoto wake hawayuko huko.
Eh.
Sasa mi hata nimefika mahali, nimefika mwisho nashindwa, Mungu wangu, sasa nifanye nini? Nimejaribu kung'ang'ana na mtoto wangu, nimemsomesha na shida mingi sana. Huyu mtoto nimemsomesha na shida mingi. Mi sina mzee, mi ni single mother. Sina mzee mimi. Huyu mtoto nimemsomesha na vibarua huko kwa wenyewe, naenda kulimalima mashamba za watu. Hapo amefika ni nguvu yangu na kung'ang'ana, nimeng'ang'ana kabisa.
Mimi nashindwa nifanye nini, nifanye nini, hata nimefika mwisho. Na ndio maana wewe kama rafiki yangu nimekuita juu najua umesaidia watu wengi. Nijue venye utanisaidia. Najua unaweza nisaidia.
Na upande wa shule. Upande wa shule wanasema aje? Ama hujawahi fikisha hii kesi kwa shule? Unajua hata mwalimu anafaa principal ajue. Unaona? Labda kuna venye upande wa shule unaweza saidia ama pia huko umejaribu.
Okay, upande wa shule nimeenda shule na walimu wanajua mtoto saa zingine haendi shule na kuna tabia zenye hazifurahishi, hakai kama mtoto mwanafunzi. Okay, lakini mimi nimeongea na principal. Principal hata ameniambia sasa nijue venye nitafanya juu mtoto ni wangu. Juu sasa hawezi chukua jukumu yenye si yake. Sasa juu mtoto ni wangu ndio maana najaribu kunini venye naweza saidika. Juu aki niko na kilio mingi sana, niko na stress mingi sana. Mimi nimehangaika sana. Huyu mtoto wangu nimehangaika naye sana. Na sina mtoto mwingine, niko tu na huyo Sam peke yake. Sina mwingine, ni Sam peke yake.
Huyo mtoto.
Huyo mtoto peke yake.
Ndio nauliza. Huyo mtoto saa hii ako shule ama ako kwa nyumba?
Okay, saa hizi hayuko kwa nyumba.
Ako shule.
Yako shule yuko.
Umeconfirm ako shule?
Okay, saizi yako shule nimeconfirm, lakini shida yake ni anaenda shule leo tena anakosa. After 2 days hayuko kwa shule. Shida yake ni hiyo sasa. Na sasa nikimkalisha chini nikiuliza mtoto tatizo yake, namuuliza shida yako ni nini? Mtoto tu anacheka, venye tu anachekanga, anacheka ananiambia hata hapana mama, mimi sina ubaya, ni pesa natafuta, lakini pesa yenye natafuta si pesa mzuri, ni pesa yenye najua huyu mama kuna kitu kati yake na huyu mtoto wangu. Nimeambiwa na wamama wengi sana, na hiyo ni kitu nimechunguza na nimeona. Na sasa inafika mahali huyu mama venye ameona nimejua hii mambo, anafika mahali ananiambia hapana, atanihamisha kwa kijiji, nitatoka kwa kijiji, nitahama niende. Juu sasa ameshajua ukweli wangu, nimeshajua venye anafanya na mtoto wangu. Mpaka napiga magoti nauliza Mungu, kwani kunaendanga aje hii dunia shwari? Mtu asomeshe mtoto na shida, upitie matatizo mingi. Huyu mtoto nimehangaika naye sana, nifanye nini? Sasa mimi nimefika mwisho na ndio maana nimekuita nijue venye utanisaidia. Nijue tu venye utanisaidia. Juu nimeng'ang'ana sana.
Umesema mtoto ako shule.
Saizi mtoto ako shule lakini aendi kila siku. Anaenda kama saizi anaweza enda. Sasa hiyo ni kama sijui ni wananifunga macho ama ni nini. Tena kesho amekosa kwenda shule. Hata nikiongea na principal, principal ananiambia kwa mwezi anaenda mara 4, mara 3 hivyo. Sasa unaona hakuna masomo iko hapo, na sasa hiyo school fees nang'ang'ana. Naenda vibaruku kwa shamba. Wao huku watu wananijua na walimianga nini shamba. Nalima shamba napata pesa kama hiyo, naenda kibarua namlipia school fees, nachukua maroon namlipia school fees mtoto wangu at least ning'ang'ane, nione kama atanitoa kwa shida. Nang'ang'ana sana nione kama atanitoa kwa shida.
Sasa unajua mimi najaribu kutafuta usaidizi yenye naweza kusaidia. Kama ushajua hivyo, najua itakuwa ngumu kukusaidia juu najua angekuwa hayuko shule leo. Hapo sasa tungejaribu tu risk tuende tuangalie kama ni ukweli yako wanakuanga na yeye.
Okay, saa hizi
alafu unajua sasa saa hii kama ako shule na umeniambia msikizani na mama kijiji.
Hatusikizani na mama kijiji.
Sasa kwenda kwake sijui vile tunaweza enda ati tujue ukweli.
Okay, venye tunaweza fanya, mimi kama mzazi wa mtoto niko na uchungu na mtoto wangu sana. Na niko na haja mtoto wangu asome, niye kesho yangu. Venye naweza fanya saizi masaa ya shule imefika, atoke shule. So tunaweza enda kwa nyumba tumwangalie kama amefika. Kama amefika, hata unaweza jaribu uongee na mtoto wangu tuone kama atabadilisha. Juu sasa mimi nimefika mwisho. Na kama ni mama wa kijiji, hata kama tusikizani, kuna venye Mungu anaweza tusaidia. Huyu mama tu sijui kama anaweza change achane na mtoto wangu. Juu sasa ananiambia hata atanihamisha kijiji. Mimi nashindwa niende wapi, nifanye nini? Na huku ndio napata kibarua yangu. Hapa ndio napata chakula ya mtoto wangu. Hapa ndio nasaidikia.
Tutafanya aje? Tutaenda. Tuchukue huyo kijana kama kwa nyumba.
Saizi masaa ya shule hata imefika, hata tunaweza mpata kwa nyumba.
Unaona? Usikiza hii idea niambie kama ni nzuri. Tukimchukua kama ako kwa nyumba, tukimchukua tuende kwa huyu mama kijiji na huyu kijana. Ukae ni kama wewe unaenda kuambia mama kijiji mtoto ameharibika. Si yeye umesema yeye ni yeye mama kijiji?
Ni mama kijiji eh.
Ni yeye chief ama mama kijiji inamaanisha?
Okay. Mama kijiji inamaanisha ni yeye anaangalia yani hii kijiji yenye tunaishi. In case of anything ikihappen, tunamwendea yeye.
Asienda anaweza bado solve case kama hizo civil.
Anaweza solve, lakini shida yake ni yeye ndio mama kijiji, lakini baada asimamishe kijiji ni yeye anaharibu zaidi.
Inatakanga mnamsoma, unaona psychology. Tunafaa tuende pale na huyu kijana. Tukae ni kama tunaenda kuambia mama kijiji huyu kijana siku hizi amekuwa kichwa ngumu.
Kichwa ngumu.
Reaction tu yao wenyewe itatuambia kama kuna kitu wao wanaendelea.
Kati ya wawili hivi.
Na hiyo mambo itakuwa solve. Pia tunaweza enda tuongee na wao pole pole tu. Naona kuongea. Mungu bora atangulie. Afike mbele.
Amen.
Sababu kama unajua kuna viwango lisemalo lipo na kama alipo laja, si ndio?
Amen.
Haya yenye yananeno, ukisikia kitu kama unasema imeongewa sana na watu kijiji. Na nani wanakuambianga?
Okay, wenye wananiambianga niko na marafiki kadhaa. Ni wenye tu tunaendanga nao kibarua. Unajua sasa sisi wamama tunafikishiana maneno sana.
Na ikikuwa ni mushene na uongo.
Okay, kuna mushene ya ukweli na ya uongo, lakini mimi nikichunguza hivi juu, unajua pia mimi mtoto ni wangu, so lazima niwe makini nikichunguza. Juu siwezi enda polisi nistaki kitu yenye sijachunguza. Lazima kwanza nichunguze nijue hiyo kitu iko.
Na alianzaga kwenda huko lini?
Okay, sasa juu ameanza amekaa wewe 2 months ago.
Kazi.
Kazi. Yeah.
So anaendanga akisema anaenda kazi.
Anasema anajifanya anaenda kazi, lakini kuna kitu kati ya huyu mama na huyu mtoto, kuna kitu. Sasa yule kijana anajifanya anaenda kazi. Yeah.
Lakini halalangi nje, si ndio?
Ashailala.
Mara kadhaa ama mara
Ashailala, amelala mara kadhaa lakini si sana. Once once. Sasa anaona nje yenye huyu mtoto wangu anaenda nayo, hii si sahihi. Huyu mtoto atapotea. Na mimi nalilia maisha ya mtoto wangu juu sina mtoto mwingine, ni huyo peke yake. Mimi nilipata tu huyo na ikafika mwisho. Na sasa venye mzee wangu alinitupa na huyu mtoto wangu, sasa huyo tu ni wewe naangalianga ni yeye kila kitu yangu. Sasa najaribu kung'ang'ana na yeye asome, asome awe yeye ndio sasa ni yeye tu mtoto wangu. Sasa ndio maana nalia na yeye sana. Niko na uchungu na mtoto wangu sana. Mimi naweza omba venye huyu mtoto wangu anaweza badilisha. Abadilishe tu mienendo.
Hebu tuende tuone huyo, tuende tuone huyo kijana, si ndio?
Nataka tuende tumuone.
Tunaweza ongea pia na yeye kama kabro.
Asante. Asante, asante.
Ni wapi, ni wapi?
Twende, twende, twende hivi.
Sawa.
Usingoje nifunge hii stuff.
Sawa, funga. Tumgoje, tumgoje, tugoje cameraman. Tugoje Mr. Tycoon afunge kamera tuende. Oh, tutaenda hivi?
Tunaenda hivi, tunaenda hivi.
Huku kwenu kunaonekana kuna baridi sana.
Ah, huku kuko hivi. Huku ukikuja huku utakonda zaidi.
Toto. Mambo. Uko aje? Unaitwa nani?
Kama mshikia hapa dakika moja brother.
Tugoja madam.
Siwezi muacha.
Unajua ni wewe mwenyeji wa huku unakujua.
Hapo nimejaribu. Oh.
Kujaribu aje?
Nataka tuende, twende, twende kwa nyumba.
Pamoja tu.
Kama nimeweka kwa nyumba.
Wewe watu waende wasome D for D for W.
D for
W. Capital one, small one. Madam unatupeleka mbio mbio.
Oh, naenda mbio. Naomba tufike haraka kwa kijana. Nataka tufike haraka kwa huyo kijana wangu. Masaa imefika saa hii. Alafu sasa unajua sisi wamama wa kijiji tumezoea ile kutembea kutembea sana sana. Hatujui kutembea polepole.
Mbio, mbio.
Tunajua kuharakisha.
Kweli.
Kwa hivyo usinibebe na uzito.
Tulizoea hii maisha ya huku. Si mbali sana. Twendeni, twendeni.
Ati unasema unashuku kuna kitu.
Kuna kitu hapo. Hapo hapo ni kuna kitu kabisa.
Si kazi tu. Anaweza kuwa anafanya kazi nyingine bado.
Huyo mama hata venye nimesikia na watu wengi wana complain mambo yake sana. Si mimi peke yangu, watu wa kijiji wengi wengi wao wana complain. Wana complain.
Na hiyo story ya vijana ama ni hiyo tu mambo.
Hata si ya huyu kijana wangu bado, ni tabia amezoea.
Vijana wengine bado.
Ni kitu amezoea. Na sasa unaona ukimpeleka huko ako na pesa, anaenda anapeana pesa. So hakuna kesi inaweza endelea.
So ashaipelekwa.
Na sasa wewe mimi nimepeleka, si nimekwambia nimepeleka. Sasa mi sina say. Siwezi kuwa na say yoyote juu sina pesa. Sina say yoyote. Sasa nifanye nini? Sasa naomba venye mnaweza enda muongee na huyu kijana wangu, maybe anaweza badilisha ama achange. Mwambie hii ni life, hii ni maisha, maisha ni ngumu. Asome na ajishike.
Hata tumuombe.
Na pia tumuombee.
Tunaweza hata muombea, si ndio?
Pia maombi inafanya.
Wewe, watu wasinifuate. Ama nipige mtu kijiti ya kichwa. Madam.
Oh, naharakisha.
We.
Naenda mbio. Nimekwambia huku tumezoea mambo za kijiji kuharakisha kuharakisha. Tukienda vibarua tunaendanga mbio mbio. Alafu sasa nauliza tutafika saa ngapi kwa huyu kijana wangu. Hiyo kitu inani stress sana. Inanipea headache sana. Hiyo kitu inani stress. Tuko karibu kufika.
Oh, tuko karibu kufika.
Tuko karibu kufika. Msijali. Tuko karibu kufika. Unajua mimi ndio nilikuwa na haja. Sasa venye nimekuona nimefurahia sana. Twende tu, tuko karibu kufika. Si mbali sana, tuko karibu sasa.
Sikia sijui nini inanidunga.
Hata huyu ndio kijana wangu. Mwangi?
We tulia, tulia. Sio ndio kijana wako?
Huyu ndio kijana wangu mwenye ameingia sasa.
Oh, kwako ni hapa.
Huku si kwangu, huku ni kwa chief mwenye kijiji sasa. Hii ni plot yake, bado kuna plot ingine iko na hapa, kuna ingine na hapa nyuma. Sasa huyu ndio kijana wangu mwenye ameingia. Si unaona nimemuita. Sijui kama hajatusikia ama nini kumeendelea. Tunaweza ingia? Tunaweza ingia?
Unajua hata nashangaa ukiniambia ati huyo ndio kijana yako. Umesema hapa ni kwa chief ama tena ni
Huku ni kwa chief. Sasa hata hiyo kitu, si nilikuwa nimekuambia kuna kitu. Nilikuwa nimekuambia kuna kitu.
chief yupi?
Si mwenye kijiji mwenye anatuangalianga kijiji. Sasa huku ndio kwake. Na nilikuwa nimekuambia kuna kitu inaendelea kati ya huyu kijana wangu na huyu chief. Mama kijiji yani. Ni mama kijiji mwenye anaangalianga kijiji. Sasa hii ni plot yake na kuna plot nyingine hapa na kuna nyingine na hapa nyuma.
Sasa ameenda aje kufanya nini huko?
Sasa ndio nashindwa. Si tunaweza ingia? Ama tunaweza fanya aje? Tunaweza saidika aje? Juu mimi naishi hapa mbele.
Wewe kuna kitu mimi sielewi. Umesema huyo ni mtoto wako ameingia hapa?
Huyu ndio mtoto wangu.
Na ameingia kufanya hapa nini hapa?
Anaitwa Mwangi. Sasa ndio nimeshindwa. Hata tulikuwa tunaenda nyumbani, nilikuwa nadhani ako kwa nyumba. Hata ni bahati venye tumemuona.
Na huyo mama kijiji anaishi wapi?
Anaishi huku ndani. Huku ndio kwake nyumbani.
Na kwani ameenda kwake?
Sasa ndio nashindwa sasa. Maybe si nilikuwa nimekwambia kuna kitu. Kuna kitu kati ya huyo na huyo mama kijiji. Kuna kitu hapo. Kuna kitu. Huyu ni kijana wangu na anaitwa Mwangi. Si unaona nimemuita na hata ameniignore.
Na si ni plot.
Ameniona akaniignore akaingia ndani. Sasa huku ndio kwa mama kijiji na bado kuna plot nyingine na hapa juu, ako na ingine na hapa nyuma. Sasa hapo nashindwa kunaendelea aje?
Kwani anaishi kwa plot zake? Anaishi kwa plot zake.
Anaishi kwa plot zake. Huku ni kwake, hii plot ni yake.
Twende Tycoon.
Tunaweza enda. Twendeni tu.
Sasa tunaenda we ndani.
Tunaweza ingia.
Fans watanionyesha mambo.
Nilikuwa nimekwambia kuna kitu hapo. Si unaona? Sasa huyu mtoto wangu hajanisikia, amenisikia. Umesikia nimemuita Mwangi.
Hajakuona.
Hajaniona?
Eh, niona hajakuona.
Sasa hata hiyo kitu inatuma niwe na stress mingi sana. Huyo mama kijiji anaishi hiyo nyumba yenye iko huko kwa kona.
Gani?
Tunaweza enda tuone tumwangalie tuone kama ni yeye ama.
Ona, ona. Hebu kuja. Ni wapi?
Mwangi.
Kuja. Acha kuitana. Acha kuitana.
Nifanye nini?
Kwake ni wapi?
Kwake ni huku.
Acha kuingia hivyo, lazima tujue nini wanafanya. Acha kwanza tubishe. Tunaweza mwambia, hata tunaweza mwambia tuko na kesi. Si ni mama kijiji, umesema ni mama kijiji.
Ni mama kijiji.
Si ni mama mkubwa ama?
Okay, ni mama mkubwa juu ni mtu ako na pesa. Nakwambia ni mtu ako na pesa, hii plot yote ni yake.
Mkubwa mwili.
Si mkubwa sana. Si mkubwa sana, kwa hapo medium.
Sisi tunaweza mwambia tuko na kesi, si ndio?
Eh.
Tumwambie mtoto amepotea.
Kwanza tujue kama kijana ameingia huku ama ameenda wapi. Juu nakwambia ni kijana wangu mwenye ameingia na nimemuona. Mimi nimemuona na macho yangu.
Viatu hapa.
Eh, hapa kuna viatu.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.